Kila mmoja endelea kuinua kinywa chako, mtake Bwana saa hii na nguvu zake. Endelea kutakasa mahali hapa, endelea kuitakasa, omba Mungu endelee kutakasa nafsi yako utapokwenda kusikia neno lake. Hebu kila mmoja fungua kinywa chako mbele za Bwana. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kujiweka chini ya mamlaka yako. Damu yako ya rehema na itutakase. Takasa vinywa vyetu, takasa nafsi zetu. Tunatamani kusema nawe, tunatamani kusikia ujumbe wa neno lako. Tunajiweka chini ya mamlaka yako sasa. Uyatakase malango haya, itakase madhabahu yako, takasa kila mahali katika nyumba yako. Ndiyo, kwa damu yako ya rehema tunazivunja kila mamlaka za adui, tunafuta kila alama za uharibifu, kila mitego ya adui tunaikataa mbele yetu, bali tuachilia nguvu ya neema yako na isimame katikati yetu. Tunang'oa kila mapando ya kuzimu, tunaziharibu kila nguvu na kila mamlaka za adui na kila roko za uajenti zilizotumwa katikati ya watoto wako. Tunavunja kwa mamlaka ya damu Yesu na kila madhabahu zilizoinuliwa ili kuzuia nafsi za watoto wako wasikusikie wala wasipate kusema nao. Hizo madhabahu za bari, madhabahu za kuzimu tunazivunja kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunaamuru kila madhabahu za kuzimu, hamna mamlaka juu ya watu hao. Tunavunja kila nguvu za adui, ngome za kuzimu, mapepo majini, kila wafalme wa anga kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunatuma ule mkono wa moto wa malaika wa Bwana na yale mapanga ya kila Mikaeli, Gabrieli, kila mahali palipofungwa katika anga tunafungua kwa moto na kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, tunalisogeza kusanyiko la watoto wako mbele zako, tunaisogeza madhabahu yako mbele zako Mungu mwenye nguvu, uliowakusudia watu hawa mema jioni ya leo. Tunalisogeza kusanyiko mikononi mwako, wala pasitamkwe roko za kuzuia wala roko za kuzimu, pasitamkwe vikosi vya kuzimu wala majeshi ya yule adui. Tunautuma moto katikati yao, tunavunja kwa mamlaka ya damu ya Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu, tunang'oa kila mapando ya kuzimu, tunaharibu utawala wa giza kwa moto na kwa damu ya Yesu, tunaharibu utawala wa giza kwa moto na kwa damu ya Yesu, tunaharibu utawala wa giza. Mapepo sikia, wachawi sikia, kwa damu ya Yesu hamna mamlaka juu ya kusanyiko. Wachawi sikia, tunapindua meza zenu. Achilia nafsi za watu hao, achilia nafsi za watu hao, achilia anga, achilia ardhi. Wachawi sikia, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila wafalme wa giza ni saa ya Bwana. Achilia madhabahu ya Bwana, ndio achilia malango haya kwa utukufu wa jina lake Yesu. Tunaiachilia damu ya rehema. Mungu, naitakasa kusanyiko la watoto wako walioingia nyumbani mwako. Damu yako rehema ikatende kwa ajili yao, wala pasiwe asemaye zuia, bali mkono wako katende kwa ajili ya watu hao, ukawafungue, ukawatende mema. Mkono wako wenye nguvu utembee katikati yao, kwa utukufu wa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, na kanisa useme amen. Amen. Tukuze Mungu kwa makofi, mpigie Mungu hayo makofi ya shangwe. Nikukaribishe uketi, na unaweza kumgeukia aliye karibu nawe na kumpongeza, mwambie hongera kwa kufika. Sema mpongeze tu aliye karibu nawe, mwambie hongera kwa kufika. Na mimi niwapongeze, hongereni kwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimshukuru Mungu ambaye ameendelea kwa neema yake kuruhusu tukaingia nyumbani mwake, na leo ikiwa ni siku yetu ya maombi. Mshukuru Mungu aliyekukirimia nafasi hii, na kipekee nikukaribishe nyumbani mwa Bwana na uwe tayari kwa ajili ya kuomba. Yaani kuambie neno hili, nimewahi kwenda kwenye huduma Kongo, mahali fulani wanapaita Butembo Mutiri. Na nilikuwa na huduma pale ya siku kama 14 kama nakumbuka vizuri. Na mkutano ule ulikuwa na jamii pana ya watu, walikuja wengi, walikuwa inaandaliwa na hawa wenzetu wanaitwa Sebuka, hawa wa Baptisti, ndio kanisa kubwa kule. Na nilitumwa kwenda kwa niaba ya hiki chama cha kimisioni wanachoita UEM. Kwa nilikwenda kwa niaba ya UEM na nilifanya mkutano kule kwa siku kama 14. Na tulipoanza mkutano, watu waliokuwa wanakuja kwenye mkutano ni wengi sana. Na wa asubuhi ya saa 2 naanza mkutano saa 3, na zaidi ya watu 4,000 kwenye 2,000 kwenye uwanja. Wakati walikuwa wanakwenda mpaka zaidi ya 4,000, na tulikuwa tunatumia uwanja wa mpira.
Wakati fulani wanajaa mpaka zile spika zilizowekwa huku mbele unashindwa kuzitumia kwa sababu sauti yake ni kama inazuiwa na wingi wa watu. Na nilihubiri siku ya kwanza, kahubiri siku ya pili, kahubiri siku ya tatu. Kisema neno watu wanasikia na unaona neno linakwenda, lakini ukiita watu kwenye maombi hutasikia pepo amelipuka hata mmoja. Nijiuliza sana ni kitu gani? Ukitoka wakati ule wa mashauriano unayasikiliza maisha ya watu, unagundua kabisa kwa sehemu kubwa ni watu wanaoenda kwenye miungu mingine, kwa sehemu kubwa ni watu waliojiunganisha na madhabahu nyingine. Kitazama ile mizigo walioibeba kulingana na aina ya maisha yao, kitaja Kongo ji mnaelewa. Lakini tangu tumeanza utasikia Roho Mtakatifu amemshukia mtu wala mapepo yamelipuka. Nilienda karibu siku 7-8, kilichokuwa kinanitesa ndani ya moyo wangu, kwa nini? Ndio ilikuwa swali gumu. Sio kwamba hawasikii neno, wanasikia kweli. Ukitoka wanashukuru mno. Na mnapokuwa kwenye mashauriano, maana tulienda kama wahubiri watatu, kwa kuna wakati wenzako wanapohubiri, ninyi wengine mmekaa kwenye mashauriano na watu. Lakini baadaye nikabadili mfumo. Tulikuwa tunakutana na watu kama hivi, na baadaye kamati ya mashauriano iko nyuma yao mahali fulani, si tuko hapo, kwa mnapoendelea mashauriano nao wamekaa pale pembeni. Baadaye nikaomba nitumie nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo niliomba kwa sababu mimi nilikuwa na maswali ambayo yamkini wenzangu hawakuwa nayo, na kila mmoja alikuwa anausifia kweli mkutano, neno lina nguvu na tunahubiri na watu wanakuja, wakati mwingine unainuka mpaka 4,000, lakini kile ambacho moyo unatamani kuona huoni. Kwa hiyo nikahama, nikaomba nitumie nyumbani kwa kwanza niliomba kutumia ofisini, lakini baadaye nikaomba nitumie nyumbani kwa mchungaji. Na baadaye nikawa ninaomba pale kwa mchungaji mlango huo unafungwa ili tuwe wawili wawili. Nilichokuwa nakitafuta ni kitu gani kinachosumbua. Na baadaye mtu mmoja katika mashauriano akaniambia, unajua nini, huku kwetu Kongo mapepo yakilipuka tafsiri yake ni mchawi. Kwa hiyo ukishukiwa na Roho Mtakatifu au yakalipuka mapepo, tafsiri yake ni mchawi. Kwa hiyo ukifundisha neno watu wanasikia, lakini ukiwaambia watu tuingie kwenye maombi, hakuna anayeruhusu lile neno alolisikia liingie ndani, yani kuiconnect nafsi yake na maombi. Hakubali kufika huko kwa sababu yakilipuka mapepo tafsiri yake ni mchawi. Kwa jamii inamtenga. Kwa yuko tayari, lakini mkiingia kwenye maombi anajitahidi kwa namna yoyote asiwe sehemu ya ile maombi yanayoendelea, ili kusije kule ndani kukalipuka kitu. Niliposikia nikaambia okay, sawa. Na jioni yake nilikuwa nasimama mimi. Kwa niliposimama ile jioni, jambo langu la kwanza niliwafundisha hayo mahusiano ya maombi, lakini nini maana ya pepo akilipuka na nini maana ya kushukiwa kwa Roho Mtakatifu. Ndilo somo nilofundisha jioni ile kabla sijawaingiza kwenye maombi. Na tunafika kwenye hali hiyo, nakumbuka siku zilikuwa zimebaki siku 3 za mkutano, na ndipo tulipoingia kwenye maombi, ndio watu wanajua ina maana gani, kwa sababu wao walikuwa hofu yao, anaposhuka Roho Mtakatifu jamii inamtazamaje? Anaporuhusu lile neno likaingia ndani, naye akawa sehemu ya yale maombi, kunapolipuka zile nguvu za adui ndani, Jamii inamtazamaje? Kwa alikuwa hataki kufika huko ili asije akatengwa na jamii. Na mwisho walipoelewa kwamba swala la kushukiwa kwa Roho Mtakatifu ni jambo la fahari, wala sio jambo la aibu, ni jambo la fahari, kwa sababu ndivyo Mungu anavyotuhudumia. Lakini pia swala la kuruhusu ukajiunganisha ukawa sehemu ya maombi na kumwachia Mungu mwenyewe katika maombi yako akuhudumie, yakalipuka mapepo, manake ndio vita, ugomvi wa ndani ukatoka, na kuwatofautishia kati ya pepo na uchawi, kwamba tunaposema uchawi ni kitu kingine, tunaposema pepo ni kitu kingine. Kwa hiyo walipoelewa ile siku, nakumbuka ilishuka nguvu ya ajabu baada ya neno lile. Na tulipoingia kwenye maombi, watu waliomba kwa mzigo, kwa sababu kumbe walijua ya kwamba unapoufungua moyo wako na kuruhusu Mungu akuhudumie, ndivyo mambo mengi yanavyofunguliwa kwenye maisha. Na baada ya siku ile wakaanza kuona vitu vingi ambavyo na Mungu aliamua kuwaonyesha. Kuna watu ambao wenzi wao waliacha familia wakakimbia, lakini baada ya siku ile kuna watu waliopigiwa simu. Kuna watu ambao kuna mambo yalikuwa yamefungwa, wakaanza kuona vitu vya ajabu. Na miongoni ambao kwa kweli kwangu hata ulikuwa ushuhuda mkubwa ni wale ambao kuna wengine waliachwa wakatelekezwa kwenye familia, wenzi wamekimbia wamekwenda kwenye miji mingine, lakini wakajishangaa simu zinavyopigwa, wanavyoombwa msamaha. Ama mmoja akaniletea koti, kaniambia ile koti nimeleta mchungaji, yani hii ni shukrani yangu mbele za Bwana, sina kitu kingine, lakini koti nimeleta kwa sababu nimemuona Mungu akifanya. Mume wangu amepiga simu na tumezungumza kama kwanza, na ameahidi atarudi kwenye mji. Tukamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukamtukuza Bwana. Na zile siku tatu za kumalizia mkutano zilikuwa ni za shida, kwa sababu hiyo ilikuwa ni elimu ya watu wote mpaka wachungaji wao. Sasa balaa likawa kubwa, na yule mchungaji anasema, unajua hiki kinachoendelea mchungaji, naweza nikatengwa na uongozi. Yaani uongozi wao unaweza ukamtenga mchungaji. Nikamwambia sasa kuna faida gani kuwa mchungaji alafu watu hawaioni neema ya Mungu? Kuna faida gani? Akasema nimekuelewa mchungaji. Nilipata neema kila unayesogeleana naye, maana ukimaliza mkutano huwezi kukutana na watu kwa sababu ya hali yao ya usalama. Kuliko tangu nimefika nililala zaidi ya nyumba 5 6. Haitakiwi ijulikane unalala wapi. Kwa tukimaliza mkutano tumeshachukuliwa, naweza mkaenda hivi, baadaye si mmekwendaje, mmebadili gari, mmelala. Kesho mnakutana kwenye mkutano. Kiuliza vipi, anasema mnaweza kuuawa usiku. Na siku ya kwanza tulimepokewa, tulipofungua mkutano, meya wa mji alisema huyu mhubiri ni mgeni wangu, kwa hiyo atalindwa na jeshi la serikali. Yaani nilikaa Kongo nikiwa kwenye ulinzi wa serikali mpaka naondoka. Lakini neno langu kubwa ni kitu gani? Jambo ambalo nilijifunza kwao ni tafsiri. Na watu wanaoogopa kuingia kwenye maombi ya kwamba je, ile nguvu ikinishukia, pepo akilipuka, ni mtu anajizuia kwamba ikitokea amehudumiwa watu watamuonaje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuweka katika mfumo wa mahusiano na yeye. Ninatamani kusoma neno kutoka Mathayo sura ile ya 17. Mathayo sura ya 17 ukianzia mstari ule wa 14 mpaka 21, neno linasema. Mathayo 17, 14 mpaka 21, neno linasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nimemleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu Akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, tauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao tatendeka. Wala halita kuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nimeanza nanyi jana nikizungumza habari ya nguzo ya pili, na nikasema nanyi kwa habari ya maombi. Kwa faida ya yule mmoja ambaye hatukuwa naye jana, niliwaambia tunapozungumza habari ya maombi tunazungumza habari ya mawasiliano, na haya ni mawasiliano yetu na Mungu. Na tunapozungumza habari ya maombi, nimesema maombi yanasababisha mahusiano, kwa sababu maombi ni mawasiliano, na mawasiliano ndiyo yanayozaa mahusiano. Mahali pasipo na mawasiliano mazuri hakuna mahusiano mazuri. Mahali palipo na mawasiliano mazuri pana mahusiano mazuri. Maombi yanatafsiri mawasiliano yetu na Mungu. Nisema siku ya jana, maombi hayatafsiri tu kupeleka haja zetu mbele za Mungu kwa sababu tuna shida, lakini maombi yanatanguliwa na ujumla wa namna maisha yetu tumeachilia mbele za Bwana, namna ambavyo tunaheshimu na kuitambua nafasi ya Mungu kwetu. Wanapenda ukisoma kwenye Waebrania 4:16. Ukisoma Waebrania 4:16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kijifunza mistari hiyo pamoja na mengi ambayo ningeweza kusema, lakini moja ya mistari inayotutafakarisha yale ambayo tunayaweka mbele za Bwana yanafanyika kama hazina wakati wa mahitaji yetu. Tunaposafiri tunaomba Mungu atuepushie ajali, sio kwa sababu tunajua kuna ajali. Tunapolala usiku, Mungu tuepushie hatari kwa ajili ya wachawi, kwa ajili ya magonjwa, vifo vya usiku, utuepushie wevi. Tunaomba sio kwa sababu tunajua wezi wanakuja siku hiyo, lakini tunapoziweka haja zetu mbele za Bwana zinabaki katika hazina ya madhabahu, ili kwa wakati wake hiyo vita inapoinuka, kwa sababu iko katika madhabahu ya Bwana, Mungu anatenda kwa majira yake. Tunaomba sio kwa sababu tunajua hilo tatizo lipo, lakini kwa sababu ya matatizo yapo kwenye maisha yetu. Tunatanguliza maombi yetu katika meza ya Mungu. Ndio maana mwandishi kwa Waebrania ile 4:16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Ngesema kwa ujasiri kwa nini? Unaweza ukasoma kwenye Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemzuilia mwanawe pekee, bali alimtoa afe kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na vitu vyote pamoja naye? Ni nani atakayewahukumia adhabu watoto wa Mungu, ikiwa Mungu ndiye mwenye kutuhurumia?
Ni nani atakayewahukumu adhabu watoto wa Mungu ikiwa Mungu ndiye mwenye kuwahurumia? Lakini anakwenda mbele anasema, ni nani atakaye wahukumia watoto wa Mungu ikiwa Kristo ndiye aliyekufa naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu, naye ndiye anayetuombea? Ikiwa Mungu ndiye alimtoa mwanawe afe kwa ajili yetu, na huyo mwanaye ndiye amewekwa katika kiti cha mamlaka cha Mungu Baba Mwenyezi, ikiwa wanajua wameyatenda hayo si kwa sababu ya haki, lakini kwa sababu wakijua tu wenye dhambi, ili wapate kutuokoa. Kwa hiyo Paulo anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ndio maana kwenye Waebrania anasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Tunao ujasiri sio kwa sababu tu watakatifu. Aliyekaa katika kiti cha hukumu cha Mungu anatujua. Alikubali kufa akijua tu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alikubali kufa akijua tu wenye dhambi, ili kwa mauti yake sisi tupate kuokolewa. Kwa hiyo tuna ujasiri kwenda mbele za Mungu. Na anapozungumza rehema ni kwa sababu ni huruma, ni msamaha. Rehema ina vitu viwili. Ndani ya jina rehema kuna huruma na kuna msamaha. Kwa anatuambia twende katika kiti cha neema, na kwa maana ya neno la Mungu au kwa maana ya maandiko, neema ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni kama anatuambia twende mbele za Yesu kwa ujasiri, kwa sababu anatuhurumia na mikononi mwake mna msamaha. Na kama tutakapompata Kristo atakayetusaidia wakati wa mahitaji yetu, tunakwenda mbele zake sio kwa sababu leo tunahitaji, tunakwenda mbele zake kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwake. Kwa hiyo tunaomba msaada, tunaomba uwepo wake. Maana yake kuna nyakati ambazo hatuwezi kitu, lakini yeye anatutetea. Kuna nyakati ambazo hatuwezi kuomba kabisa, haiwezekani, lakini mahusiano yetu ya kabla ndiye anayefanya yeye atutendee. Kuna nyakati isingelikuwa maisha yetu ya imani na yale ambayo Mungu anatutendea, maombi yetu madhabahuni pake, ziko nyakati ambazo tunakutwa na nyakati za dharura. Kinachotusaidia ni yale maombi ya akiba tuliyoyafanya kabla. Kinachotusaidia ni yale mahusiano yetu na Mungu. Sina hakika kama nilisema hapa, iko siku moja kuna mama aliyekuwa anasafiri na alikuwa anakwenda Mbeya, ikiwa mchungaji wa Magomeni wakati huo, akanifuata. Alipokuja akasema, mchungaji, nimeleta sadaka yangu, na hii sadaka naiweka kwa sababu ninasafiri, natamani Mungu anitangulie. Nikamwambia, umefanya vyema, kwa sababu katika utaratibu wa kiroho kuna wengi hawajui maana ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Labda nitumie neno hili. Na wengine pia hata huwa hawajui zile alama za kichungaji zinazovaliwa madhabahuni. Yaani sogee hapa mbele kidogo. Niseme hilo. Kuna wengine huwa hawajui hata zile alama zinazovaliwa za kichungaji. Ukitazama hii alama nyeupe, kola, huu ndio uchungaji wangu na unitambulisha mimi. Huu ndio uchungaji wangu. Umshipi huu bado unasema na mimi ni utayari wangu kwa ajili ya kazi ya kichungaji. Stola, ningetumia lugha ya Kiswahili, stola ni mbebeo. Stola ni mbebeo kwa tafsiri ya kichungaji na tafsiri ya kimadhabahu. Majina ya washarika wote yameandikwa kwenye ile stola. Kwa hiyo hata usipokuwepo madhabahuni, uko kwenye mabega ya mchungaji. Amekubeba kupitia ile stola. Ile ndiyo inayotufanya tubebe washarika, na ndio maana mara zote huwa tunasema ogopa kushindana na mtumishi wa Bwana madhabahuni, kwa sababu ile stola ndiyo alama ya kichungaji ambayo tumepewa kwa ajili ya kubebea washarika. Maana yake ninyi mmo kwenye mabega ya mchungaji wenu, amewabeba hata kama hampo madhabahuni, lakini mamlaka na utunzaji wake ile stola. Anapogeuka kwenda kwenye maombi madhabahuni, ile stola ndiyo inawakilisha majina yenu yaliyoandikwa katika daftari la usharika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi uko wapi. Wanaojua, labda ningetumia mfumo huu pia, wanaokwendaga kufanya maagano ya ukoo wanayafanya maagano kijijini, lakini wakitoka wakakosea mjini, yale maagano kule yanawadhuru. Ukiiendea madhabahu ina mamlaka na wewe hata kama haupo, lakini juu ya ile madhabahu unahusika, na malaika wa ile madhabahu ndio wanaolinda maisha yako kokote unako kwenda. Hasa huyu mama alikuja akaniaga na sadaka yake, nikaomba naye, kaambia Mungu akutangulie. Wamekwenda wamefika Iringa, na walipofika Iringa, mbele kidogo ya Iringa, gari waliokuwa wanakwenda nayo ikashika moto. Wakuomba waliomba, kupiga kelele walipiga kelele, lakini baadaye moto ukazima. Ameenda wakafika eneo inaitwa Uyole, Mbeya mjini. Hapo mahali wana nyumba yao, lakini kuna wifi yake anaishi lile eneo. Alipofika akampigia simu akamwambia najisikia vibaya, nimechoka lakini niko vibaya. Ile wifi yake anasali kwenye makanisa ya Kipentekoste. Kwa hiyo alienda haraka akamchukua mchungaji wake akaja naye. Walipofika wakaanza maombi. Wakiwa kwenye maombi, kilichotokea, mapepo yakalipuka kwa huyu mama. Yanapolipuka anasema nani? Mama mkwe. Sasa bahati mbaya huyu wifi aliyekuja na mchungaji wake, hii nafsi inayoongea ni mamake mzazi. Nasema nani? Kasema mimi. Anajitambulisha naye anasema simtaki huyu kwenye akae na kijana wangu, sitaki yeye na watoto wake. Akapiga kelele, yale mapepo yakapiga kelele, akasema lakini shida mchungaji wao, shida mchungaji wao. Kasema shida mchungaji wao. Nini nasema mimi nataka kuangamiza mara nyingi, nimewasha gari moto pale Iringa, mchungaji wao kaja kazima moto. Hata sasa huyo huyo mchungaji wao nani? Si Kiporoza. Sasa mimi niko Dar es Salaam, mapepo yanahangaika na Kiporoza Mbeya. Anayeombea wala sio Mruteli, ni mchungaji mwingine tena wa dhehebu jingine. Yamelipuka mapepo, hayashindani na anayeombea, yanashindana na mchungaji Kiporoza. Mwisho ya huyo mwisho yakatoka, yule mama akafunguliwa. Anamuuliza, hivi Kiporoza ndio nani? Anasema mchungaji wangu wa usharika. Alichoishia yule mchungaji alimwambia tu usimwache huyo mchungaji. Amerudi akaja kuniambia, mchungaji, naomba nikusimulie alafu unifundishe hivi maana yake nini? Nikamwambia ninyi washarika huwa hamjui nguvu ya madhabahu, ya kwamba hii madhabahu ndiyo inatunza maisha yenu. Unapoweka sadaka yako madhabahuni, ukaweka na maombi yako pale, unayaacha maombi ya akiba pale madhabahuni. Unapoacha maombi yako madhabahuni ukayashikamanisha na sadaka ambayo ni alama ya agano, yale maombi yanabaki na malaika wa madhabahu ile ndio anaotunza maisha yako kila unakokwenda. Ndio maana kuna wakati unajikuta ni kama uko salama tu, ni kama uko salama unajishangaa. Kuna maeneo mengine unaona kabisa ungeliweza kuwa umehangaika, ungeliweza kuwa umepotea. Wengine wanapata shida, wewe unavuka tu, unashangaa navukaje? Madhabahu inapotumiwa vizuri inavyotakiwa huwa inafanya kazi ya kulinda. Yaani madhabahu yenyewe huwa inakumbatia wale wa madhabahu ile. Na ndio maana hata tukiomba hapo yakalipuka mapepo huwa yanapiga kelele. Niliwaambia wakati naanza hapo, huyo babu akainuka anasema, achia wajukuu zangu, nina agano nao. Agano gani? Anasema pombe na uzinzi, hawa ni wajukuu zangu, niachilie. We mchungaji Kiporoza. Yaani madhabahu ziko huko ziliko, zinanijua nilioko Dar es Salaam. Wanasema we mchungaji Kiporoza, achilia wajukuu, tuna agano. Kwa sababu gani? Moja ya kazi ya madhabahu ni kulinda na kutunza waliojikabidhi kwenye hiyo madhabahu. Kuona weka sadaka unaweza kudhani kitu cha kawaida, unaomba unadhani kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Moja wapo ya kazi ya maombi ni kujikabidhisha katika mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na imenitokea mara nyingi, hata mwaka juzi mimi kila mwisho wa mwaka huwa na tabia ya kuwaombea watu na kuwaaga wanaokwenda Christmas. Huwa nafanya ibada maalum, watu wanaweka na sadaka na waombea watakaosafiri waende kwa amani.
Mtu mmoja akarudi akanambia, mchungaji, hivi kumbe yale maombi unayotuombeaga yana maana madhabahuni? Akamwambia unamaanisha nini? Akasema nimeenda kijijini, nilipofika siku amefika ya kwanza, siku ya pili sijui amelala usiku, akawa anaota kikao cha ukoo, na kikao cha ukoo kimemweka yeye katikati. Wakuu wa ukoo wanauliza, kwa nini wanaume wamefanikiwa? Sorry, wanaume wameshindwa kufanikiwa, we mwanamke umefanikiwa. Kwa nini familia nzima tuwe tunakufikiria wewe ndio umefanikiwa kuliko wenzako? Kwa nini? Na ni kweli huyo dada ana uwezo mkubwa wa kiuchumi, Mungu amembariki, ameinuliwa kweli, na ndiye mtegemezi wa yaani kwenye ukoo ni kama yeye ndiye amefanikiwa kuliko wengine. Sasa anasema wakuu wa ukoo wamekaa wanamsemesha ya kwamba kwa nini wewe umefanikiwa kuliko wengine. Sasa wakawa wanatengeneza hukumu. Anasema wakati kikao kinaendelea, akaniona mimi nimekwenda, nikamshika bega, nikamwambia binti yangu tuondoke. Tuondoke. Ndio akashindwa kwenye usingizi, ametoka jasho. Anasema baada ya pale, asubuhi yake alipanda basi akarudi Dar es Salaam. Anasema mchungaji, pamoja na kwamba ni kama ndoto, lakini yale ni halisi. Anasema ni halisi. Nikamwambia ndio, hamjajua umuhimu wa madhabahu. Hamjajua tunapozungumza habari ya kujikabidhi madhabahuni kwa sadaka. Sadaka huwa ni alama ya agano. Hata Mungu alipotaka kusema na Ibrahim ambariki kwenye mlima Moria, alimwambia mtoe Isaka awe sadaka. Alipoipima imani akaona imekamilika na hakutaka kumuua Isaka, ilimlazimu Mungu kutoa kondoo kwa ajili ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna agano linafanywa pasipo sadaka, hata kwa wachawi, hata kwa waganga, hakuna agano linafanywa pasipo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la kwanza nimezungumza na ulikuwa ni ujumbe wa jana, ya kwamba tunapozungumza habari ya maombi yanajengwa katika msingi wa kwanza, mahusiano yetu na Mungu. Tunautafuta ukaribu na Mungu kama watoto wake, kwa sababu ndiye aliyetuumba na ndiye anayetunza maisha yetu. Na tunapokwenda kila wakati katika maombi, kuna mengine tunakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya sifa, tunakwenda mbele za Mungu kwenye mahusiano ya maisha ya kawaida, na mengine tunawekeza kutafuta kama baba yetu, ili Mungu ayalinde maisha yetu, na yale maombi yanabaki kama akiba wakati wa uhitaji. Jamani, nimewasomea hiyo Waebrania 4:16. Na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekwenda mbele zaidi, nimesoma nanyi ile Mathayo 17:14, 21. Lakini ningeweza kusoma pia ile Kutoka 34, eza ukasoma 29 mpaka 31, na hii ni ile habari ya Musa alipokwenda mlimani akaketi kule kwa siku 40 akizungumza na Mungu. Lakini sehemu ya kwanza, kabla sijafika huko, naomba niwatafakarishe maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nizungumze nanyi kwa upole kabisa. Na hata safari nimechagua, mchungaji aliponiambia semina, nikachagua staili hii ya kusema polepole ili ufahamu wako upate maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimechagua kusema kama mwalimu ili ufahamu wako upate maarifa. Wakati mwingine Mungu akitupa neema tutatumia zile staili nyingine tunatembea nazo, lakini mara hii nimetaka ufahamu wako upate maarifa. Tunapozungumza habari ya maombi ya mafungo, eneo la kwanza, maombi ya mafungo yanatuweka karibu kwa muda mrefu na Mungu. Labda kabla sijakwenda sana huko, ngoja nianze na kitu hiki. Kwa kawaida mtu anayeajiriwa huwa anapewa vitendea kazi kwa ajili ya kazi anayofanya. Nisikilize tu kwenye hiyo pointi ninayokwenda nayo, siandike kwanza, utaandika pale mbele, bado sijaigusa pointi yenyewe. Nataka nikupe ufahamu wa namna fulani. Kwa kawaida mtu anayeajiriwa huwa anapewa vitendea kazi kwa ajili ya wajibu wa ofisi alionao, na vile vitendea kazi vinakuwa chini ya mamlaka ya huyu aliyeajiriwa. Mwanadamu ameajiriwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake na kwa utukufu wake.
Na mwanadamu anapewa vitendea kazi kulingana na wajibu na nafasi Mungu aliyompa. Ninapozungumza vitendea kazi kwetu wanadamu, kuna vitu vingi Mungu anavyotupa ili kukamilisha lile kusudi la Mungu aliloliweka kwenye maisha yetu, ili tuweze kutumika. Mungu anaporuhusu akatupa ndoa, kisoma Efeso 5:30 anasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake Kristo, hivyo basi mtu atamwacha baba na mama. Maana yake ndoa ni taasisi, mahali ambapo Mungu anafanya kazi yake. Kupitia ndoa, rasilimali watu, watoto wanaletwa kwenye maisha haya. Kupitia ndoa tunatumikia maisha ya wengine. Kwa unapopewa taasisi ya ndoa, umepewa mume, umepewa mke, Mungu anakupa hiyo neema ya ndoa ili upate kuifanya kazi yake. Mungu anapokupa watoto ni kwa utukufu wake, lakini pia ni kwa utumishi wake aliyoweka katikati yetu. Mungu anapokupa biashara, anakupa kama kitendea kazi kupitia biashara ulionayo uweze kumtumikia. Mungu anapokupa cheo, kile cheo ni kitendea kazi kwa ajili ya utukufu wake, na Mungu anakupa ili kile cheo upate kumtumikia. Na hivi vyote tunapewa vimewekwa chini ya mamlaka yetu kwa sababu tu watumishi wa Mungu. Na nilisema siku ya kwanza ya kwamba Mungu anapokuinua na unapokuwa na mahusiano na Mungu, Mungu amewekeza utumishi wake ndani mwako. Kwa hiyo kila kitu anakiweka chini ya mamlaka yako ili uweze kumtumikia. Maombi ya mfungo, maombi ya mfungo moja yanatutafakarisha ya kwamba vitu vyote viko ambavyo Mungu ametupa haviwezi kuwa zaidi ya Mungu aliyetupa, bali viko chini ya Mungu aliyetupa. Maombi ya mfungo yanatupa muda wakati ambapo yale yote yaliyopewa nafasi na heshima katikati ya maisha yetu yana uwezo wa kuwekwa pembeni ili Mungu apate nafasi ya kwanza. Ninarudia tena, maombi ya mfungo yanatutafakarisha hakuna kilicho juu ya Mungu kwenye maisha yetu, lakini vitu vyote tulivyopewa viko chini ya mamlaka yetu na tumepewa ili tuvitumie kwa utukufu wa Mungu. Hasa maombi ya mfungo yanatupa wakati ambapo tunaweka pembeni vitu vingine vyote ambavyo vilijenga tabia ya mwanadamu kuvitegemea. Mwili wa mwanadamu umezoea chakula na unaweza kufikiri pasipo chakula huwezi kuishi, lakini maombi ya mfungo yanailazimisha tabia ya kibinadamu. Hata kama tulivitegemea vitu, lakini yuko Mungu aliye juu ya vitu vyote. Maana yake tunajiondolea vile ambavyo vina mamlaka juu ya maisha yetu na kumpa Mungu awe na mamlaka juu ya maisha yetu. Kwamba kuna wakati ambapo tunampa Mungu nafasi kwenye maisha yetu nje ya vile ambavyo vina nafasi kwetu. Maombi ya mfungo, hata kama tuna biashara. Ndio maana niliwapa mfano siku ya jana wale ndugu zetu, muda wa ibada ukifika, hata kama una fedha kiwango gani, unataka kwenda kwenye duka lake, anafunga amalize mahusiano na Mungu yake. Maana yake fedha ni jambo la pili, lakini Mungu ampaye fedha ni jambo la kwanza. Na ndio maana kwenye majira haya tunayo, na sisi wengine tunafikiri ya kwamba kufunga, na kuna mtu mmoja akanitumia message kwa nilikotoka sisi usharikani wa tumekubaliana tunapoingia kwenye maombi ya mfungo kwa majira kama haya huwa ni maombi ya kiusharika. Na nikawa nimewaambia pale usharikani kwenye malango ya usharika, naomba pasiwe na chakula, ila tu mwenye tatizo la afya au ambaye hawezi kufunga toka nje ya geti katafute, maana hoteli ziko wazi. Lakini ndani ya eneo la usharika natamani tunautafuta uso wa Bwana. Mmoja akaniandikia message ndefu kweli, ananifundisha ya kwamba kwa Walutheri kufunga ni kama desturi. Sikumjibu yeye, nilijibu madhabahuni kwenye mafundisho ya kwamba kwetu kufunga sio desturi. Unajua desturi ni kama kitu cha kawaida, Kama ilivyo desturi. Lakini kwetu tunafunga kwa sababu moja, ni hitaji la maisha yetu ya kiroho kwenye mahusiano yetu na Mungu. Hatufungi kwa sababu ni desturi, tunafunga kwa sababu ni hitaji. Yaani tuna namna ambavyo katika uhalisia wa maisha yetu ya mahusiano yetu na Mungu, funga yetu inatupa nguvu mbele ya Mungu aliye hai, kwamba vyote vyenye mamlaka juu ya maisha yetu tunategemea chakula, lakini kuna wakati tunasema hapana, tunaidhili miili yetu kwa chakula ili Mungu apate nafasi ya kwanza. Tunafika mahali tunasema pamoja na vyeo tulivyo navyo, lakini Mungu ndiye atupae vyeo, kwa ni lazima Mungu awe nafasi ya kwanza na vyeo vitafuata baadaye. Tuna uwezo wa kusogea mbele za Bwana tukaingia katika funga, kwa sababu funga inatutafakarisha. Vingine vyote tumepewa na Bwana kwa utukufu wa kwake, lakini haviwezi kuwa juu ya Mungu aliye hai. Sasa kinyume cha hapo, maisha yetu wengi vitu vimetengeneza ukuta, yaani kama vile ambavyo Mungu anatupa vina nguvu kuliko Mungu. Kwa Mungu hawezi kuzungumza na sisi kwa sababu ya vile alivyotupa. Akili yetu inawaza, yaani nifunge biashara saizi niende kwenye maombi, halafu leo sijapata kitu chochote. Kumbe hujajua ya kwamba unapokosa nidhamu mbele za Mungu ndivyo milango hata ya kupokea inapofungwa mbele zako, kwa sababu atupae ni Mungu, sio mwanadamu. Hata hiyo biashara ni Mungu, hata hiyo kazi ni Mungu, hata hiyo ndoa ni Mungu, hata hao watoto ni Mungu. Yaani tumepewa na Mungu. Tunapompa Mungu nafasi ya kwanza, ndipo maana yake tunamsababisha Mungu atuhudumie zaidi ya vile unavyofikiri. Huwezi kuwa masikini kwa sababu umempa Mungu nafasi ya kwanza. Huwezi kupungukiwa kwa sababu umempa Mungu nafasi ya kwanza. Hapana. Lakini Mungu anapopewa nafasi ya kwanza, yeye ndiye huwa anatuhudumia na anafurahi na kushukuru kwa sababu amepewa nafasi katikati ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba Mungu anapoutazama moyo, huyu mtoto wangu ameacha vyote. Tifani nilitoa mahubiri ya aina hii, mafundisho kwenye moja ya sharika ninazozihudumia, na mzee mmoja alikuwa amesimama akawa na ni kati ya wazee waliofanikiwa, mwenye cheo. Nilifundisha na siku hiyo ya Jumapili ibadani nikawaambia maombi ya leo ni kwa njia ya sadaka, usharika mzima. Nikapita kwenye neno la baadaye nikasema ikiwa ni ishara ya imani, ishara ya imani ya kwamba umekubaliana na tuko pamoja madhabahuni pa Bwana. Natamani kufanya maombi ya kimadhabahu. Kwa hiyo kila mmoja utatoka ulipo utasogea mbele. Na ni Jumapili ibadani, ibada imejaa. Nikaambia ikiwa ni ishara ya imani, hata tu utoke ulipo, sogea kwenye barabara, hata ukisogea hatua moja tu. Lakini natamani kila mmoja utoke ulipo kama ishara ya imani, sogea madhabahuni. Yule mzee naye akaibeba sadaka yake akainuka naye akasogea. Ile siku watu wawili walinipa ushuhuda. Huyu mzee yeye alikuwa tena ni mzee wangu wa kanisa. Tulipoanza yale maombi, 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 kuna mahali alitikiswa akatoka jasho, alitikiswa akatoka jasho. Kumbe kuna jambo alikuwa anapita nalo kwa watoto nyumbani. Akatikiswa anatoka jasho, anatikiswa, akahangaika kwenye yale maombi, jasho linamtoka, anataka kukaa chini, anainuka. Hajawahi kukutana na vitu vya aina hiyo. Amemaliza, tumeweka sadaka. Mwishoni akawaambia wazee wenzake, hivi inawezekana mimi nina mapepo? Kwa nasema ibada ya siku ya leo mpaka nimeshangaa. Ibada ya leo mpaka nimeshangaa. Kwa nini wenzao akaambia si hatujui, kamuulize mchungaji wako. Alipokuja nikamwambia kuna vitu vingi ambavyo hatujui kama tunapita navyo. Unaporuhusu kukaa katika uwepo wa Bwana, Mungu anatutendea mambo usiyoelewa. Mungu anatutendea mambo usiyoelewa. Lakini aliporudi nyumbani, kumbe shida ilikuwa sio ya kwake, pamoja na alichokuwa anapita nacho. Mtoto nyumbani, kuna mtoto aliyekuwa amepata shida fulani ngumu na ilikuwa ya mauti. Lakini baada ya maombi ndipo anakwenda kuelewa hicho kilichokuwa kinatembea kwenye familia. Akaja akaniambia, mchungaji, leo nimemuona Bwana. Sitakuja kuacha hizi semina wala haya maombi. Sijawahi, lakini kuanzia leo. Lakini kuna kabinti kamoja ambako wenzake walikuwa wanakaambia, wakikaambia twende kwenye maombi, nikakali hako kanatukana matusi. Na ukikaambia maombi kana Kalikuwa kanaamini kana vidonda vya tumbo, na kweli alikuwa navyo, lakini kabinti kadogo tu. Hasa kuna vijana wenzake anamwambia, we hayo twende kwenye maombi, kimwambia nani kule kwa mchungaji, kanatukana matusi. Kumbe hakakuelewa nini kinachoipa shida kwenye maombi ya siku hiyo maalum. Na kenyewe kalikuwa kameshika sasa, akawezi kubaki kalipo, maana wengine wanasogea. Kuna kenyewe wakakalazimisha kwenye hatua ya imani, kakasogea kwenye mkumbo. Yani wakati maombi yanatembea, kalirushwa kwenye kiti kule, kakadondoshwa chini, wakakabeba, wakakaleta huku mbele. Mimi naendelea kuomba tu, nikaomba, nimemaliza maombi na kenyewe kamefunguliwa, wala akakuwekewa mikono. Kametoka, kamerudi nyumbani, kakashangaa hali inayokiona, akasimulia pale nyumbani kwao mazingira anayoyaona. Wakamwambia kapime. Kwenda kupima hakuna vidonda viliaga. Anakula maharage anakwenda, anakula ndio anakuja ofisini. Yaani mchungaji, nilikuwaga sijui hivi kumbe maombi waga yanakuwa na nguvu eh. Hivi kumbe na mimi nilikuwaga na mapepo. Naambia sio ulikuwa na mapepo. Tunajua katika ulimwengu wa roho unaposema kwa habari ya mafungo, narudia eneo la kwanza, ni kwamba vile vyote unavyofikiri ni vya thamani kwenye maombi ya mafungo yanakutafakarisha ya kwamba Mungu ni juu ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kama nielewa nipungie mkono namna hii. Neno la pili, mnapozungumza habari ya maombi ya mafungo, nimesema maombi yanatuweka karibu na Mungu. Kwa kawaida hakuna namna ambavyo kibinadamu huwa tunajiweza juu ya jambo lolote isipokuwa kwa uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, hakuna namna ambayo tunajiweza kama wanadamu ila kwa uweza wa Mungu. Maombi ya mfungo yanatupa muda mrefu, akili zetu, fahamu zetu, tunakaa kutafakari kwa habari ya Mungu. Unapojipa muda mrefu wa kukaa mbele za Mungu, ndivyo Mungu anavyotuhudumia. Wanasema unapokiweka chuma kwenye moto muda mrefu, ndivyo kinavyoshika joto kubwa zaidi. Unapokaa mbele za Mungu kwa muda mrefu, kwa sababu unapokuwa nje ya maombi, maombi mengine tunafanya, sio kwamba hatufanyi, lakini maombi ya mfungo yanakutafakarisha kwamba njaa yangu hii, ninaumia kwa njaa, lakini tu kujipa nafasi kwa sababu ya Mungu. Kwa kwenye mafungo una ratiba ya kuomba, una ratiba ya kukaa na kutafakari, hata kama kinywa chako hakitamki, lakini ile njaa, yale maumivu yanakutafakarisha, niko mbele za Mungu. Unapokaa mbele za Mungu kwa muda mrefu, ndivyo unavyojiweka katika mamlaka ya Mungu kwa muda mrefu. Labda nitumie mfano huu. Ukisoma kwa habari ya Musa ambayo sijaisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka, anakwambia Musa alipoitwa na Mungu kwenda mlimani alikaa siku 40. Akiwa kule juu katika siku 40, moja ya mambo aliyokutana nayo, alipewa zile amri 10. Lakini jambo la pili, Mungu alimsemesha hali ya wana wa Israeli kule anakorudi, wameshatengeneza ndama. Mungu alisema naye. Lakini jambo la tatu, anasema alipotokea katikati ya kina wenzake akina Haruni, alipofika wakamkimbia kwa sababu alikuwa anang'aa. Yeye akijitazama ni kama kawaida, lakini siku 40 alizokaa mbele za Mungu, aliposhuka juu ya taifa la Israeli, walimuogopa kwa sababu alikuwa anang'aa. Kwa ule mng'ao ulimfanya wamuogope. Lakini nazungumza nini? Unapojiweka katika maombi ya muda mrefu, kwa sababu maombi yetu ni mbele za Mungu, umechagua kutenga huo muda kukaa mbele za Mungu aliye hai, ni kwamba Mungu anapokuwa karibu na watoto wake huwa wanafanana naye, lakini anawahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nielewa nipungie mkono namna hii. Nilisomea ile Kutoka sole Hesabu 22 niliyoisoma wakati fulani hapa. Wakavuka Israeli bahari ya Shamu, Mungu ameongozana nao. Wamefika mahali wakajisahau, wakapigana vita na Amaleki. Waliposhinda wakatoka kwenye shukrani, wakiwa katika mashangilio na Mungu yuko katikati yao. Kule mbele wanakokwenda wale wa Moabu wakaanza vikao, wakiwa chini ya mfalme anaitwa Baraki. Wao wamejiweka mbele za Bwana. Ahimidiwe Mungu kwa sababu Israeli walikuwa na mashangilio, wametoka kupigana na akina mfalme Ogu, wamemshinda, walishinda kwanza Waamaleki, wamevushwa katika bahari, wakawapiga Waamaleki, wamempiga Ogu, wanasogea, wanapokuja wanakaribia kwa wa Moabu chini ya mfalme Baraki, anasema kule mbele wakawa wanakaa vikao, wakaalika na wachawi ili wapate kuwashinda. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu katikati ya Israeli walikuwa na Mungu. Kama naeleweka ninachosema, narudia tena, sio kama unanielewa ninachokisema. Wakati wanakwenda na mashangilio, wenzao kule mbele walikuwa wanakaa vikao vya kuwazuru, lakini hali ya Israeli ya kuwa na Mungu, walipokuwa katikati ya wale wanapopanga mipango wapate kuwadhuru, wapate kuwaharibu, wapate kufanya vitu vyao, Mungu aliyekuwa katikati ya Israeli aliiona vita yao. Mungu akaipigana hata Israeli hawakujua. Mungu akawabariki Israeli, wala haikuwa kwenye matakwa yao, ni kwa sababu Mungu alikuwa katikati yao. Wanashindana kina Baraki, wanaalika wale waganga wa kina Balaam ya kwamba wakipita uwalani, wao wanaposema wakipita uwalani, lakini Mungu yuko katikati yao. Wakati wanafanya vikao, Mungu mwenyewe akafika mahali akamkemea Balaam, akamwambia hutalani, utabariki. Akageuza kinywa chake, badala ya kurani Balaam akabariki. Baraki anashangaa, mbona umebariki kweli kweli? Anasema Mungu wao amebariki, mimi siwezi kutangua. Hakuona uchawi, hakuona uganga, na kwa sababu hiyo yeye amebariki. Maana Israeli ni kama simba jike apitaye, ana mamlaka, anayo nguvu ya kumiliki na kutawala. Kwa hiyo akawabariki zaidi badala ya kuwalaani. Kwa sababu gani? Wanapita wala Israeli hawakujua kinachoendelea, lakini kwa sababu Mungu alikuwa katikati yao, Mungu ndiye aliyewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninarudia tena, kwa sababu Mungu alikuwa katikati yao. Ndio faida ya haya maombi ya kukaa mbele za Bwana muda mrefu. Unapofunga ukampa Mungu nafasi, kuna mambo yako mengi Mungu atayashughulikia. Unapoenda kukaa magotini pa Bwana, unapoenda wewe utaona njaa ndio, lakini kila ambacho kimefungwa kimeshikiliwa. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba sikia, ukiwa na imani kiwango cha punje ya haradali, una uwezo wa kuambia mlima ung'oka ukatupwe mahali popote, nayo yakatendeka, ukahamisha milima. Lakini kuna mambo mengine sio imani ya punje ya haradali, sio kwenye mazoea ya kawaida. Kuna mahali lazima ujaze mafuta ya kutosha, uketi madhabahuni pa Bwana. Kuna mambo mengine makubwa ambayo ili yakufikie ni lazima umaanishe kwamba kuna vitu vingine utapewa katika kawaida kama watoto wa kawaida, nilisema hata siku ya jana, lakini kuna mambo mengine ni lazima umaanishe ili Mungu afanye kwa ajili yako. Mahusiano lazima uimarishe, lazima ukamilishe. Ndio maana tembea kwenye maandiko kote, kila Israeli walipotamkiwa kuna hatari, cha kwanza walilalua mavazi yao, wakavaa magunia, wakafunga, na Mungu akagairi, na Mungu akawatendea, wala sio mtu mwingine. Mungu akasimama katikati yao akawatendea. Kwa tunapozungumza nguzo ya tatu ya Kwaresima, haya ni majira yanayotukumbusha hata yeye aliyekubali kufa kwa ajili yetu alipita katika mafungo kwenye mahusiano na Mungu ili maisha yake au ile ajenda aliyopewa ipate kutimia. Kwa eneo la tatu nimesema nanyi kwa habari ya maombi ya mafungo au kwa habari ya mafungo, tabia ya kujidhili juu ya vitu vile ambavyo vimepewa nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu, lakini tukaviweka pembeni ili Mungu apate nafasi kwa majira yake. Na Mungu anapopata nafasi, Mungu anatuhudumia. Kunatamani hata leo tunaposimama mbele za Bwana, neno hili ambalo nimesema nanyi, ninasema Israeli walipojipa nafasi ya kuwa na Bwana, Mungu aliwapigania. Sikumbuki kama ni Jumatatu nilisema nanyi hata habari zile za mfalme Yehoshafati alipoambiwa kwa sababu ya makosa yako uliokwenda kumsaidia Ahabu kupigana, mbingu zimekasirika, yale majeshi ya adui yenye nguvu yanakuja kupigana na wewe kwa sababu umetii amri ya jirani yako, na kwa sababu hiyo sasa yale majeshi, ile dhambi ya kuwasaidia wale wanakuja kwako. Ahabu akalalua mavazi, akawabeba Israeli, akawapeleka madhabahuni. Hakwenda kupigana vita, alikwenda madhabahuni pa Bwana, akamkumbusha Mungu, ulisema yakitujia mabaya tukakimbilia madhabahuni pako, tukawa tayari kuacha dhambi, utasikia maombi yetu, utaiponya nchi yetu. Sasa sikia, hao maadui wanakuja.
Alipoenda mbele za Bwana akilia madhabahuni pa Bwana, nini kilitokea? Maandiko yanasema Mungu akatuma sauti ya kinabii ikasema na moyo wa Yehoshafati ya kwamba mwambieni Yehoshafati, vita sio ya kwake, vita ni ya Bwana. Vita sio ya Yehoshafati, vita sio ya Israeli, bali vita ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ndipo Mungu akatuma majeshi ya malaika wa viziao. Yeye mwenyewe Mungu akawafarakanisha wale maadui, wakapigana wao kwa wao, wakauana. Na Israeli walipotoka asubuhi, wameshika vinubi na matarumbeta, wanakuta adui zao wamelala kwenye uwanda wa vita. Ninatamani unielewe jioni ya leo, unapojenga mahusiano na Mungu kwa maombi, kwa mafungo, inakupa nguvu ya Mungu kuketi pamoja nao. Na Mungu anaposimama katikati yako, Mungu anakuhudumia kwa utukufu wa kwake. Kwamba Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu, ila anahitaji mwanadamu ampe nafasi, ampe nafasi ya mheshimu. Anapoonyesha heshima na kumpa nafasi, Mungu yeye mwenyewe anafanya kwa utukufu wake. Inasema Mungu anapopewa nafasi, hautakuwa wewe. Kuna mambo mengine yatafunguliwa hata usiyoyajua, kwa sababu Mungu anajua. Nia anachotaka ni kitu kimoja tu, apewe nafasi katikati ya maisha yako. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo. Hahitaji msaada wa mwanadamu, anahitaji heshima, anahitaji nidhamu, anahitaji nafasi. Na mwanadamu anapompa Mungu nafasi, Mungu anafanya kwa utukufu wa kwake. Na ndio maana mifano yote ninayokupa hakuwa mwanadamu aliyetenda, bali Mungu alifanya kwa utukufu wa kwake. Nina unayopita nayo jioni ya leo, akashughulike na vita yako. Inasema ni Mungu anayejua vita unayopita nayo. Na jioni ya leo ninatamani huyo Mungu akashughulike na vita unayopita nayo, hata ile ambayo wachungaji wako hatuwezi, hata ile ambayo we mwenyewe hauwezi, lakini yuko Mungu aliye hai anayeweza kwa ajili yako. Na hayo ni maombi yetu jioni ya leo. Acha Mungu akashughulike na yale yote aliyofunga maisha yako, bali neema yake na ikatembee pamoja nao. Kama umenielewa, hebu piga hayo makofi mbele za Mungu aliye hai. Inasema kama umenielewa, hebu piga hayo makofi mbele za Mungu aliye hai. Ni Mungu anayejua kila kilichoyafunga maisha yako. Ni Mungu anayejua mateso unayopita nayo. Ni Mungu anayejua hizo madhabahu zilizotawala maisha yako hata haiwezekani. Lakini maombi yangu mbele za Bwana, Mungu aliyewatendea kina Yehoshafati, Mungu aliyetenda kwa kina Musa, akatende na kwako jioni ya leo kwa utukufu wa kwake. Wala pasiwe madhabahu itakayosimama na haki juu ya maisha yako, wala roko zilizotumwa kutunza huo uharibifu. Lakini natamani jioni ya leo tunaposogea mbele za Bwana na sadaka zetu, tunaposogea mbele za Bwana na maombi yetu, acha Mungu akatende kwa utukufu wa kwake. Ninatamani jioni ya leo na Mungu akahusike, na Mungu akawahudumie, na Mungu akawafungue, na Mungu akawatendee kwa utukufu wa jina lake. Inasema ni maombi yangu jioni ya leo ya kwamba Mungu aliye hai, aliyetenda kwa kina Yehoshafati, akawaadhibu adui zao, akawaangamiza katika uwanda wa vita, akaharibu kila kazi za adui zilizosimama mbele yenu kwa utukufu wa jina lake. Inasema ninawaombea jioni ya leo, acha mkono wa Bwana utembee pamoja nanyi. Kila palipofungwa pakapate kufunguliwa. Kila mnapopita kwenye dhiki, acha mkono wa Bwana utembee pamoja nanyi. Kila mpitapo katika vita, acha mkono wa Bwana utembee pamoja nanyi. Pasisimame mapepo wala wanadamu watakaoshindana nanyi. Ninawaombea jioni ya leo, acha nguvu ya Mungu aliye hai na itembee pamoja nao. Mahali ambapo mkono wako haufiki wala jicho lako halifiki, acha jicho la Bwana na likapite. Ndio mahali ambapo msaada wa kibinadamu hauwezi, acha msaada wa Mungu aliye hai ukatembee pamoja nao. Kila mahali ulipofungwa, hiyo ni kwenye madhabahu za bahari, hizo madhabahu za kuzimu, ninakuombea jioni ya leo, acha mkono wa Mungu aliye hai utembee pamoja nao. Hata kama yamesimama mapepo, hata kama yamesimama majini, hizo madhabahu za bahari, ninakuombea jioni ya leo, acha mkono wa Mungu aliye hai ukatembee katikati yako. Kila fungwa pakapate kufunguliwa. Inasema kila palipofungwa pakapate kufunguliwa. Tunayakemea hayo mapepo, tunayakemea hayo majini, tunakemea hizo nguvu za giza, hazina mamlaka juu yako. Tunaagiza mamlaka ya Mungu aliye hai.
Na iende pamoja nawe. Kila palipofungwa katika ardhi, ni ardhi ikafunguliwe. Kila lilipohifadhiwa jina lako, acha mkono wa Bwana utembee pamoja nawe. Itasema kila ulipofungwa, iwe ni kwenye ardhi, mkono wa Bwana utembee pamoja nawe. Hiyo vita unayotembea nayo kwamba ni maagano yaliyoshika jina lako, jioni ya leo mkono wa Bwana na utembee katikati yako katika jina la Yesu. Kwamba umemilikiwa kwenye maisha yako na adui amekamata maisha yako, kila unapopita wakati mwingine huoni kibali, umekataliwa kila unapopita. Ninasema mbele za Mungu aliye hai, yeye Mungu anayekujua jioni ya leo, hayo maroho ya kukataliwa, hayo maroho ya vifungo, acha mkono wa Bwana upite katikati yako. Kila roho zilizoachiliwa ili kuteka nyara maisha yako, ninakuombea jioni ya leo, na mkono wa Bwana utembee katikati yako. Hayo maroho na yakuachilie, hiyo vita na ikuachilie, hiyo vita na ikuachilie, hizo roho na zitoke mbele yako katika jina la Bwana. Kile kibali cha Mungu na kirejee, ile mamlaka ya Mungu na itembee nao. Nasema ninakuombea jioni ya leo, kila kilichokamata maisha yako kikakuachilie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujasogea kwenye maombi haya, ningetamani praise simama hapo, na wale ambao bado hawajapata hizo sadaka, natamani tasogea kwa agano ila sadaka madhabahuni pa Bwana. Kwa hiyo kama hujapata bahasha, chukua hiyo bahasha yako. Tutaweka sadaka zetu kwanza kujiunganisha na madhabahu, na kisha tutabaki hapa mbele, ndipo tutaingia kwenye yale maombi maalum ya Ijumaa ya leo. La wewe tu, natamani hilo fungu la tatu, sina wa kutegemea ila wewe tu.
Uko mbele za Mungu, mahali penye mamlaka ya Mungu mwenyewe. Ni mahali hapa niliposema uko msaada kwa ajili yako. Yako mambo mengi ambayo Mungu atakutendea. Ninatamani kila mmoja usiuzuilie ulimi wako wala moyo wako kufunguka za Bwana. Lakini sema na Mungu, kwa sababu mahali hapa yuko Mungu kwa ajili yako na Roho Mtakatifu wake ili akuhudumia. Ukiwa umeinua mikono hivyo, hebu omba pamoja nami, sema: Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, ninasogeza sadaka yangu na moyo wangu madhabahuni pako, ninahitaji msaada wako. Mungu wa rehema, ninasogeza sadaka yangu, ninasogeza maombi ya moyo wangu madhabahuni pako, ninahitaji msaada wako. Kwa Roho Mtakatifu wako, kwa Roho Mtakatifu wako, sadaka hii naifanye agano la madhabahu yako. Ninaisogeza sadaka hii sawa na neno lako kwa kinywa cha Musa kwenye Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 7. Kwa sadaka hii kama ulivyosema Mungu, utatengeneza mpaka, wala yale majini wala wale wachawi wala yale mapepo hayatanifuatilia tena ili kushirikiana na nafsi yangu. Nasogea mbele zako, ninajitenga na hizo madhabahu kwa njia ya sadaka. Ninajikabidhi madhabahuni pako kwa agano la sadaka. Ee Mungu mwenye nguvu, ninajikabidhi madhabahuni pako kwa njia ya sadaka, na kwa sadaka hii ninajitenga na kila madhabahu zilizomiliki haki yangu kwa damu ya Yesu, na kwa sadaka hii ninajiunganisha na damu yako Yesu, na damu yako Yesu, na damu yako Yesu, na damu yako Yesu, na damu yako Yesu. Kila sadaka zilizotolewa zikashika nafsi yangu, nasogea mbele zako leo, hizo sadaka zikaharibike, zikavunjike, na kila roho walio na hizo sadaka kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, ninakemea hizo roho na ziachie nafsi yangu. Roho za kuzimu, achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za miungu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu. Roho za kuzimu, achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu zinazonikamata kwa njia ya sadaka, ninasogea na sadaka hii, ninajiunganisha juu ya madhabahu ya Mungu aliye hai, na kwa sadaka hii kila mamlaka za adui zilizonishika kwa sadaka, iachie nafsi yangu, iachie nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano la sadaka na liniachilie, kila agano la sadaka na liniachilie. Ninajiunganisha kwa sadaka ya damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani mwangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani mwangu. Roho Mtakatifu, ninaufungua moyo wangu, ingia ndani mwangu kwa damu ya Yesu. Kila makao ya adui ukayavunje na kuharibu, madhabahu za bahari, madhabahu za kuzimu, madhabahu za mapepo, na ziachie nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu za giza na ziniachilie, hizo nguvu za kuzimu na ziniachilie, hizo nguvu za mapepo na ziniachilie. Ninasogea kwa sadaka, ninasogea kwa sadaka na kwa agano la damu ya Yesu, nikizikemea mamlaka za adui, mamlaka za mapepo, kila aina ya vifungo. Achilia maisha yangu, achilia nafsi yangu, achilia nafsi yangu. Hebu endelea kuinua kinywa chako mbele za Bwana ukiwa umekamata hiyo sadaka yako, inene madhabahuni pa Bwana, ndio kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu mwema, tunaposogeza sadaka hizi juu ya madhabahu yako, wewe umesema kwa njia ya sadaka watoto wako watakaposogeza, ndipo hayo majini, hayo madhabahu za bahari hawatawafuatilia tena, ili kuwashikamanisha na madhabahu zao. Nasi tulio wachungaji na makuhani tunautengeneza mpaka kati ya watu hao na hizo madhabahu za bahari kwa njia ya sadaka.
Sadaka tunazipiga kila roho za adui, tunapiga kila roho za kuzimu, tunautuma moto, ndio mapepo sikia, kwa moto na kwa damu ya Yesu. Haya, achilia watu hao, nguvu za giza, roho za kuzimu, tunautuma moto katikati ya watu hao. Haya, achilia nafsi zao, achilia nafsi zao, kila roho zilizowashikamanisha na hizo sadaka, haya, achilia kwa damu ya Yesu. Mapepo majini, nguvu za giza, roho za kuzimu, achilia watu hao, achilia uzao wao, achilia watu hao, achilia uzao wao, achilia watu hao, achilia nafsi zao. Tunautuma moto wa damu Yesu, tunazipindua kila kazi za adui. Haya, achilia watu hao kwa moto, kwa damu Yesu. Nguvu za giza, roho za kuzimu, achilia watu hao, achilia watu hao. Tunautuma moto kwa damu Yesu. Tunapindua madhabahu za bahari, tunapindua hayo maagano. Tunapoisimamisha sadaka hii madhabahuni pa Bwana, tunapindua kila nguvu ya sadaka na hayo maagano yao yaliyotolewa kwenye miungu mingine, yaliyotolewa kwenye miungu mingine, kwenye hizo madhabahu za bahari. Tunapindua hizo sadaka, tunapindua hayo maagano, ndiyo kwa damu ya Yesu. Tunaangusha nguvu za adui. Mapepo sikia, mapepo sikia. Haya, achilia watu hawa, nguvu za miungu mingine. Haya, achilia watu hawa. Tunapindua maagano yenu, tunapindua kwa moto na kwa damu ya Yesu. Ndio kila wafalme mlioteka nyara watu hao, mkateka haki zao, mkateka uzao, tunaiachilia nguvu ya damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu kwa damu ya Yesu
Tunawaachanisha watu hao na kila agano la kuzimu, tunawaachanisha watu hao na kila agano la kuzimu, tunawaachanisha watu hao na kila agano la kuzimu, ndio kwa moto na kwa damu ya Yesu.
ndio tunaiachilia damu yako, damu ya msalaba, damu ya msalaba inayonena mema.
Tunautuma huo moto, tunatuma huo moto, tunatuma huo moto, ndio tunatuma huo moto kwa damu ya Yesu.
Tunapeleka moto kuwateka madhabahu
Hiyo damu ya Yesu, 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 ndio hiyo damu ya Yesu.
za giza, madhabahu za kipepo zilipigwa kwa damu ya mwana kondoo. Moto moto
Tunatuma hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, ndio hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu.
damu ya Yesu, ya damu
Tunaiamuru hiyo ardhi iliyokushikilia na ikuachilie, hayo makaburi na yakuachilie, kila mahali patambiko na pakuachilie. Tunatuma moto kwenye hiyo ardhi, tunatuma moto ndio kwenye hayo makaburi, tunatuma moto kila nafsi yako iliposhikiliwa. Haya, tunaamuru achilia, achilia, achia hiyo nafsi, ndio achia majina yao, achia watu hao, toka ekuzimu, toka ekuzimu, toka ndio madhabahu za bahari. Achilia, achilia, achilia nafsi zao, ndio achilia nafsi zao, achilia, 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 achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu, ndio kwa moto tunang'oa kazi zako adui, achilia nafsi zao, achia, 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 achia kwa moto, kwa damu ya Yesu, ndio kwa moto, kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia watu hao, achilia nafsi zao, achilia, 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 achilia nafsi zao, achilia nguvu zao, achia, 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 achia kila kilichowafunga. Hayo magonjwa tunaamuru achilia kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, wala usiachilie, endelea kuomba, ndio kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tunaachilia damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila mifumo iliyoharibika, nguvu za giza kwa namna zake zote, kila madhabahu za mizimu tunazipindua, tunaziseta, tunazivunja kwa damu ya Yesu.
Tunapindua hivyo vita, tunapindua viti vyao, tunapindua viti vyao kwa moto, kwa damu ya Yesu. Tunapindua hivyo viti vyao kwa damu ya Yesu, hivyo viti vya mapepo, hivyo viti vya kifarume, tunapindua hivyo viti, hivyo viti vya umalikia wa kuzimu, tunapindua hivyo viti, kila nafasi mlivyowapa ili mwatumikishe kwenye mateso, tunapindua hizo madhabahu, tunapindua hivyo viti, tunapindua hizo meza, tunapindua hivyo viti, tunapindua hivyo meza, kila nafasi mlizowapa.
Maagano ya mizimu, maagano ya kipepo tunayalipua kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kila mifumo ya uharibifu, mifumo ya mizimu, mifumo ya mapepo,
Haya, waachilie, ndio achilia watu hawa na uzao wao kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunapindua hivyo viti, tunapindua hizo meza, achilia adui kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunang'oa kila mapando yenu, achilia kwa moto, achilia kwa damu ya Yesu, ndio achilia kwa moto.
Nguvu yako Bwana ikashinda na kukaa katikati yetu Bwana, ukatamalaki na kusimama katikati yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kila madhabahu na kazi za giza, kwa jina la Yesu Kristo tunaangusha kila ngome, kila ufalme, kila mamlaka na utawala wote wa giza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunapindua matamko yenu, tunapindua hayo maagano, tunapindua kwa moto na kwa damu ya Yesu. Achilia kuzimu, achia kwa moto na kwa damu ya Yesu. Kila ulipokamata adui, achilia uzao wao, achilia kazi zao, ndio achilia nafsi zao. Endelea kuomba, endelea kuomba, wala usinyamaze, endelea kuomba.
Damu yako Bwana tunaiachilia ikapite juu ya kila mifumo iliyoharibika, iliyotufunga, iliyotushikilia kwenye nafsi zetu, kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaituma hiyo nguvu yako itende, ndio kwa damu ya Yesu. Haya, achilia kwa moto na kwa damu ya Yesu. Tunajikunguta, tunajiondoa huko kwa sadaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ndio tunapindua kila kazi za adui na kila nguvu za kuzimu, tunapindua kwa moto na kwa damu ya Yesu, ndio kwa ndio kwa damu ya Yesu tunapindua kila kazi za adui.
Nasi tunapeleka damu ya Yesu, damu ikafanye vita na kila mifumo ya uovu, ikafanye vita na nguvu za giza, ikafanye vita na miungu ya kila namna iliyosimama juu yetu, iliyotushikilia, hata kama ni kwa uhalali.
Hivyo viti mlivyowashikilia kwa damu ya Yesu tunawafungua hao watoke huko. Haya, achilia kwa moto na kwa damu ya Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu achilia kwa damu ya Yesu hayo maagano, hivyo vifungo, hayo maagano, hivyo vifungo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ndio achilia kwa moto na kwa damu ya Yesu, ndio achilia kwa damu ya Yesu, ndio tunaisimamisha hiyo damu ya Yesu na ikalipe kwa damu ya Yesu, ndio kwa jina la Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, ndio achilia kwa moto kwa damu ya Yesu.
Lakini leo damu ya Yesu Kristo imekuja ili kulipa deni zote, hati zote za mashtaka zinafutika kwa damu ya Yesu. Kila uhalali ambao adui, mizimu na mapepo na uchawi ulitumia, huo tunapeleka.
Tunapiga nguvu za Giza roho za kuzimu, tunapiga nguvu za giza, roho za kuzimu, tunapindua viti vyao kwa damu ya Yesu, havitasimama.
Damu ya Yesu tunapindua, tunapindua, tunabatilisha, tunabatilisha huo uhalali wa nguvu za giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakunyang'anya nguvu huo halali juu ya watu hao, achilia kwa damu ya Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu, achilia nguvu za giza, roho za kuzimu, achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu, ndio nguvu za giza, achilia
Toka, achia hizo nguvu za giza zilizokushikilia, pigwa kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kila kona, kila kona nafsi zilizofungwa tunapeleka damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia nguvu za giza, achilia maisha watu hao, tunaachilia damu ya Yesu, ndio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunasema kwa damu ya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunapindua kila madhabahu za Bwana, madhabahu za kuzimu, tunapindua madhabahu za miungu mingine, tunang'oa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achilia kwa moto kwa damu, tunapindua, tunang'oa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achilia kwa moto na kwa damu ya Yesu, achia, tunawatoa toa kwa majina yao, tunawatoa na majina yao, tunawatoa kwa majina yao, tunawatoa na majina yao, tunawatoa na majina yao kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ndio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu, achilia na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kwa moto na kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inakukomboa, inapita kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye kazi zako. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema. Kila pando la uharibifu tunaling'oa, tunaling'oa, tunaling'oa. Toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kupitia maombi na sadaka hizi, mioyo yetu Bwana tunaiungamanisha na madhabahu yako, na madhabahu yako leo tunaitoa kwenye madhabahu za miungu migeni, tunaitoa kwenye madhabahu za kwenye ukoo, za kwenye familia, tunaitoa kwenye madhabahu kwa Baali, tunaitoa kwenye madhabahu za kipepo, za kichawi, tunaiungamanisha kwenye madhabahu yako Bwana, kwenye madhabahu yako Bwana, hata kama iliunganishwa mioyo yetu na nafsi zetu, maisha yetu kwa njia ya sadaka. Na sisi leo tunakuja na sadaka ya nafsi ya mali zetu, tukiunganisha na sadaka ya kifo chako pale msalabani, tunaleta maisha yetu madhabahuni pako Bwana, madhabahuni pako Bwana, katika jina la Yesu.
Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tukiwa tunaendelea na maombi hayo na bado tutaendelea nayo hapa mbele, natamani sehemu ya kwanza utasogea na sadaka yako utaiweka madhabahuni, na ndipo tutaendelea na maombi hayo ukiwa hapa mbele. Sioni haya kwa Bwana, kwako nitang'ara. Tunapoimba wimbo huo, naomba hiki chombo cha sadaka kisogee hapa, tutaweka okay madhabahuni pa Bwana, na baada utaweka sadaka yako, utasimama hapa mbele. Praise, msioni haya kwa Bwana, utasogea sadaka yako utaisogeza hapa mbele, utaiweka madhabahuni pa Bwana. Ndio, sogea, tuna sadaka yako utaiweka hapa mbele. Praise, msioni haya kwa Bwana. Sogea huku unaomba, huku unaimba, unaomba huku unaimba. Ukishaweka tu sadaka yako hapo, na utarudi hapo chini ili tuendelee na yale maombi. Ndio, yes, Roho Mtakatifu, ndio.
Kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Tena sioni
Mbele za Bwana, endelea kufungua moyo wako madhabahuni pa Bwana, wala usinyamaze. Hebu endelea kulia mbele za Bwana, fungua kinywa chako, hitaji msaada wa Bwana madhabahuni pake. Ndiyo Roho Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, miguu hii imekanyaga madhabahuni pa Bwana. Tunapoipokea sadaka hii sawa na Mambo ya Walawi 17:7, miguu hii imekanyaga madhabahuni pako. Wewe ni Mungu unayejua kila mamlaka iliyokamata miguu hii, iliyokamata hatua zao, iliyokamata kazi zao, iliyokamata nguvu yao. Inaagiza huo moto na utembee sasa kwenye madhabahu yako Jehova. Kila miguu iliyokamatwa na kila hatua zilizonyang'anywa, inaagiza hiyo nguvu ya damu ya Yesu, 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 ndio naagiza hiyo nguvu ya damu ya Yesu. Haya haya, kila nguvu za adui uliokamata hatua zao, ni saa ya Bwana, achilia nafsi zao, achia miguu yao, ndio ninautuma moto, achia hatua zao, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, ndio kwa damu ya Yesu. Kila miguu iliyokamata madhabahuni pa Bwana, haya haya, kwa moto na kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za kamata hiyo miguu inautuma moto wa damu ya Yesu. Achilia hizo hatua zake, ndio achilia kwa damu ya Yesu. Kila ulipokamata achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Na iachie nguvu ya damu ya Yesu, na nguvu ya damu ya Yesu, hiyo nguvu ya damu ya Yesu, hiyo nguvu ya damu ya Yesu ndio inafungua kila hatua zilizofungwa. Haya, achilia kwa moto na kwa damu ya Yesu, ndio kwa moto tunautembeza wa moto wa damu ya Yesu, tunafungua kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, ndio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio kwa damu ya Yesu. Nguvu za adui, madhabahu za bahari, haya tunauachilia moto wa damu ya Yesu, tukivunja kila mamlaka za giza, tunang'oa kila mapando ya kuzimu, kila aina ya mapando ya adui, yawe ni magonjwa, yawe ni mateso, hizo madhabahu za bahari, haya achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Tunavunja hizo nguvu za adui, achia hatua zake kwa moto, kwa damu ya Yesu. Kila roho za adui, roho za magonjwa, roho za mauti, kila aina ya magonjwa kwa majina yao, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio kwa jina la Yesu. Tunavunja hizo kamba, tunafungua hivyo vifungo, tunavunja hizo kamba, tunafungua hivyo vifungo. Haya, achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Hizo kamba achilia kwa moto, hizo kamba achilia, ndio kwa moto, kwa damu ya Yesu. Kila vifungo, kila matamko, haya achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu, achia kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunavunja kila kamba za adui, tunaharibu kila utawala wa giza, tunavunja kila kamba za adui. Mapepo sikia, haya achilia watu hawa, achilia nafsi zao, achilia watu hawa, achilia nafsi zao, achia watu hawa, toka, achia kwa moto, toka, achia kwa damu ya Yesu. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu tunavunja kila maagano, tunavunja kila matamko yaliyotamkwa juu yao, tunayavunja hayo maagano, tunavunja nguvu ya matamko. Ndio tunasimamisha sadaka madhabahuni pako, mkono wako katembee katikati ya kila mmoja. Hao waliofungwa wakapate kufunguliwa, hao waliofungwa sasa tunafungua kamba zao, tunafungua hizo kamba, tunabomoa hayo magereza, tunavunja hayo makufuri, kila kilichowafunga tunavunja hayo magereza, tunayaita majina yao, tunaita nafsi zao, tunaita majina yao, tunaita nafsi zao, ndio tunaita majina yao, tunaita nafsi zao, ni hawa na watoto wao, kila waliposhikiliwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia moto, tunawatesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe kuzimu sikia, waachie watu hawa, achilia nafsi zao, waachilie watu hawa, waachilie nafsi zao, waachilie watu hao, achilia nafsi zao, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, tumeona mkono wako, tumeona neema yako. Bwana, asante katika jina.
Tunabatilisha kila matamko, tunabatilisha kila maagano. Ndiyo hayo matamko yaliyofunga maisha yao, hayo matamko yaliyofunga uzao wao, hayo matamko yaliyoachia mateso juu yao, tunavunja hayo matamko, tunaiachilia nguvu ya damu Yesu na itembee katikati yao. Tunaiachilia nguvu ya damu Yesu, hiyo nguvu ya damu Yesu, hiyo agano la madhabahu ya Mungu aliye hai, hilo agano la madhabahu na likatembee katikati yao, kila kilichofunga maisha yao, hayo matamko, hayo maagano, hayo matamko, hayo maagano tunafuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunawatamkia watu hawa baraka, tunawatamkia watu hawa baraka, tunawatamkia watu hawa kuinuliwa. Ndio kila Waliofungwa ukapate kufunguliwa sasa. Tunafungua hiyo milango ya uchumi, tunafungua hiyo milango ya uchumi, ndio tunaitamkia hiyo milango ikapata kufunguliwa na mikono ya watu hao ikakusanye. Tunakataa roho za chuma ulete zilizokamata mikono yao, tunakataa roho za chuma ulete zilizokamata mikono yao. Haya, achilia roho za kutapanya, achia mikono yao, achia kwa damu ya Yesu. Ndio tunafungua milango ya uchumi wao, tunafungua milango ya uchumi wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafungua hiyo milango ya uchumi na ikafunguke kwa damu ya Yesu. Ndio tunafungua milango ya afya katikati yao, kila waliofungwa na roho za magonjwa, roho za mateso, mahangaiko, tunafungua milango ya afya nao wakapokea afya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa yaliyowafunga haya ya Bwana, achilia roho za magonjwa kwa majina yenu, ndio kwa damu ya Yesu. Hizo sukari, hizo presha, kansa, hayo mauvimbe ya Bwana, mapepo sikia, enyi mapepo ya kansa, enyi mapepo ya uvimbe, ndio kwa damu ya Yesu. Achilia watu hao, hayo mambo ya kifafa hayana mamlaka, roho za kifafa hamna mamlaka, ndio hakuna mauti juu ya watu hawa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio kila roho zilizokamata milango yao ya kuinuliwa na kufanikiwa, Baba, tuitamka damu yako rehema ikapite katikati ya watu hao, ndio kwa damu ya Yesu. Tunang'oa kila mapando ya adui, hayana mamlaka. Tunang'oa kila mapando ya adui, hayana mamlaka. Hizo roho za kuzuia hazina mamlaka, haya achilia. Tunavunja madhabahu za bahari, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, ndio kwa moto, kwa damu ya Yesu, achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu, ndio hayo mazuio hayana mamlaka, hayo mazuio hayana mamlaka, hayo mazuio tunaondosha kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunasimamisha hilo agano la damu ya Yesu, tukipindua kila kazi za adui, tukipindua kila kazi za kuzimu, ndio hayo mazuio haya, achilia kwa damu ya Yesu. Hayo mazuio, nguvu za giza, roho za kuzimu, hayo mazuio, achilia watu hawa, toka, achia, ndio kwa damu ya Yesu. Tunautuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, ndio damu ya Yesu, tunatuma moto, tunazivunja hizo kazi za adui. Haya, achia kwa mapepo, achia. Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu shuka na huo moto, ndio Roho Mtakatifu shuka na huo moto, ndio Roho Mtakatifu shuka na huo moto, hiyo operation ndio kwa damu ya Yesu. Wafungue wao waliofungwa. Roho Mtakatifu shuka na huo moto, ndio Roho Mtakatifu na huo moto, Roho Mtakatifu na moto, ndio Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio Roho Mtakatifu. Kila palipofungwa haya na pakafunguliwe sasa. Tunayakemea hayo mapepo, tunayakemea hayo maguvu ya giza, hayo majini, roho za kuzimu, tunakemea kila madhabahu za bahari, hamna mamlaka. Roho za uajenti, achia watu hawa kwa moto, kwa damu ya Yesu, achia watu hawa kwa moto, kwa damu ya Yesu, ndio achia watu hawa, toka, achia kwa moto, nguvu za giza, roho za kuzimu, haya, achilia watu hawa, toka, achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Tunaangusha kila ufalme wa giza, haya, achilia kwa moto, ufalme wa kuzimu, achia watu hawa, madhabahu za bahari, achia watu hawa, madhabahu za bahari, achilia watu hawa, toka, achia kwa moto, toka, achia kwa damu ya Yesu, ndio toka, achia kwa moto, toka, achia kwa damu ya Yesu. Tunautuma huo moto wa damu ya Yesu, tunatuma huo moto, ndio na utembee huo moto, hizo kamba na zikatike, hivyo vifungo haya, achilia kwa damu ya Yesu. Tunatuma moto wa damu ya Yesu, moto, ndio moto wa damu ya Yesu, tunatuma moto. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mbele za Bwana. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu tunaagiza nguvu yako na itembee hao waliofungwa na adui, tunaachilia nguvu yako sasa juu ya madhabahu yako, ndio na ikaangushe kila madhabahu za bahari, ikaangushe kila mikataba ya kuzimu, kukang'oe kila nguvu za giza, hizo nguvu za mapepo. Tunatuma nguvu ya damu ya Yesu, tunaituma nguvu ya damu ya Yesu, ndio tunafungua kila palipofungwa. Ndio malaika wa Bwana tembea juu ya watu hao, malaika wa Bwana tembea juu ya watu hao, malaika wa Bwana tembea juu ya watu hao, ndio kila palipofungwa, enyi malaika wa Bwana tembea juu yao. Tunautuma wa upanga wa moto, tunatuma wa upanga wa moto, tunautuma wa upanga wa moto, tunatuma wa upanga wa moto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatuma wa upanga wa moto na ukapite kila palipofungwa haya, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio, kila palipofungwa pakapata kufunguliwa. Tunatuma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, ndio tunafungua kila palipofungwa kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu. Kila matamko, kila vifungo haya kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ndio tunatuma huo moto na ukatembee kwa damu ya Yesu. Tunatuma huo moto na ukatembee kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ndio achilia, achilia kwa damu ya Yesu, kwa moto tunang'oa, tunavunja, tunaharibu kila kazi za adui. Haya, achilia kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunavuruga kila kazi za adui, tunaangusha kila ngome za kuzimu, tunavunja kwa moto na kwa damu ya Yesu. Haya, achilia nguvu za adui, ndio kwa moto, kwa damu ya Yesu. Tunavunja hizo nguvu za kwa adui. Haya, achilia kwa moto, achilia kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho za kuzimu, achilia kwa moto, ndio tunautuma moto wa damu ya Yesu, tunatuma moto wa damu ya Yesu, tunatuma moto kwa damu ya Yesu, ndio kwa moto, kwa damu ya Yesu, ndio kwa moto. Kila maagano ya kuzimu, haya, achilia nafsi yake, tunavuruga kazi za adui, achilia, ndio kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa moto, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, haya, achilia nguvu za giza, achilia kwa moto, ndio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, ndio tunatuma huo moto, tunaituma damu ya Yesu, tunatuma huo moto, tunatuma damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, ndio hiyo damu ya Yesu. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu. Ndio Roho Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu tunapindua kila madhabahu za bahari. Hivyo viti vya kipepo kuzimu havina mamlaka juu ya watu hao, bali madhabahu yako na ikatende. Tunawafungua kutoka kila kamba, tunawafungua kutoka kila mamlaka, nao wakawe huru kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunautamka wa uhuru katikati yao, tunatamka kufunguliwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunawatamka watu hawa na wakawe huru sasa. Nguvu za giza asikia, haya ni saa ya Bwana. Tunawafungua watu hawa kutoka kila vifungo vya adui, tunawafungua watu hawa kutoka kila utumwa, tunawafungua watu hawa kutoka kila mamlaka, tunawafungua watu hawa kutoka kila magereza. Hayo magereza yawaachilie, ndio magereza na yawachilie kwa damu ya Yesu. Hayo magereza na yawachilie kwa damu ya Yesu. Tunavunja hayo magereza na makufuri yake, tunavunja hayo magereza na kila vifungo vyake. Ndio malaika wa Bwana watoe watu hawa huko mashimoni, watoke watu hawa kwenye magereza, watoke watu hawa kwenye mateso, watoke watu hawa, watoke kwenye mateso, ndio kwa damu ya Yesu. Watu hawa na watoke kwenye mateso, tunaiachilia nguvu ya damu ya Yesu. Hayo mateso na waachilie, ndio kwa damu ya Yesu, watoke kwenye mateso, watoke kwenye vifungo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio tunatuma nguvu ya damu ya Yesu. Hayo magereza, hivyo vifungo, ndio hayo mateso, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea tu kumshukuru Bwana. Unasikia kuomba, endelea tu, endelea tu. Bado iko neema kubwa ya Mungu iko mahali hapa, ziko nguvu zinaendelea kutenda kazi. Endelea tu, endelea tu. Ndiyo, ndiyo, jiunganishe tu na madhabahu.
Yes.
Madhabahu, madhabahu ya Bwana. Ni wakati wa madhabahu ya Bwana kukutetea sasa.
Ndio Roho Mtakatifu,
Yatosha kwa muda uliotembea katika maumivu, katika mateso.
ndio Roho Mtakatifu,
Ni saa ya madhabahu ya Bwana.
ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, Baba,
Hizo madhabahu za adui zinakuachia, zikuachie, zikuachie, hazina mamlaka tena. Kupitia maombi na sadaka ya damu ya Yesu, kila vifungo, kila uhalali wa adui unaharibika, unaharibika.
Mtakatifu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio Roho Mtakatifu.
Nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, mizimu upande wa kwenye ufamilia, mizimu ya kifamilia inavunjika, inaharibiwa, inaharibiwa.
Tunaunganisha nafsi za watu hao na sadaka ya madhabahu yako, na kwa nguvu ya madhabahu na kwa nguvu ya sadaka tunatamka nafsi zao, tunazinyang'anya kutoka kila madhabahu iliyowashika watu hao, tunawanyang'anya kutoka kila madhabahu iliyowashika watu hao, tunawatamkia sasa uzima, tunawatamkia kufunguliwa, ndio tunawatamkia kuvuka katika jina la Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako, kwa kunihudumia.
Nguvu zote za giza zinakuachia, hazina mamlaka tena. Huo uhalali tunaubatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mateso na misiba yote na uonevu unabatilika.
Ninakiri mbele zako, nimekombolewa, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia Matendo yako Bwana. Ninakiri mbele zako, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo yako Bwana. Kwa agano la sadaka na kwa damu yako Yesu, ninajikabidhi madhabahuni pako na madhabahu yako, na madhabahu yako ikanifanye kuwa huru. Ninajikabidhi na madhabahuni pako kwa damu yako Yesu na kwa sadaka, wala madhabahu za Baali hazina mamlaka tena juu ya maisha yangu. Nimejikabidhi madhabahuni pako. Wewe Mungu uyalinde maisha yangu na kuyatunza. Wewe Mungu umeyafungua maisha yangu na kuyapa amani, nami napokea baraka zako Bwana, kwa jina lako Yesu na kwa damu yako Yesu. Sikia kuomba kwangu, na kila mmoja useme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umeomba mbele za Bwana, amini Mungu amekutendea. Tumeomba kwa ajili yako, meiweka sadaka yako madhabahuni pa Bwana, amini Mungu amekutendea. Na unapotoka hapa, kuna mwingine ili afunguliwe naamini mpaka adondoke chini, ndio naamini nguvu ya Mungu imeshuka. Beba kwa imani, Mungu amekuhudumia na Mungu amesikia maombi yako, na kutoka madhabahu ya Bwana amini ya kwamba Mungu amekwisha kutenda. Sasa nenda kwa imani ukapokee muujiza wako. Inasema nenda kwa imani ukapokee muujiza wako kutoka madhabahu ya Bwana, na Mungu akawatendee ninyi katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Amen. Mungu akubariki.